Vifaa tayari vya mashindano haya vipo tayari kama ambavyo mnaona hapa na pale, na vifaa hivi ni karibu asilimia 99.9. Kama kuna kitu kimepungua, kwa sababu tayari hapa jezi zipo kwenye kata zote 27, tuna mipira ya kutosha, tuna reflectors kwa ajili ya mazoezi, soksi, tumechukua mpaka zile nyavu za michezo mbalimbali, tracksuits kwa ajili ya kamati ya uratibu, lakini pia tuna mavazi kwa ajili ya waamuzi. Unaona mpaka tuna vile bendera hizi za kazi maalum, hizi ni kule kwenye kona, sio kuonyesha kwamba uwanja unaishia hapo. Kwa hiyo tuna kazi iliyobaki sasa ni viongozi wetu kwenda kuratibu na kuhakikisha kwamba hiyo kazi inafanyika vizuri. Lakini tumekubaliana pia kwamba tarehe 10 mwezi wa 3, yaani siku ya Jumapili ijayo, ndio tutaenda kugawa vifaa kwenye kata zote zile ambazo zimequalify. Tuliweka utaratibu kwamba awamu ya kwanza tuligawa mipira kwenye vijiji vyote 88 na tukaelekeza viongozi wa vijana, chama na waheshimiwa madiwani wasimamie, washindane ama kwa njia ya bonanza au kama ni kuandaa ligi ili tupate timu ya kata. Hatuhitaji kupata timu ya kata ikiwa mezani, hapana. Kwa hiyo tumetuma watu kwenye kata zetu wamesimamia na kupata baadhi ya maeneo ambayo wameshakamilisha na maeneo mengine bado wanaendelea. Kwa tarehe 10 tutawaalika zile kata ambazo wamekamilisha kuunda timu na watapokea vifaa vya mazoezi na vya kuanza michezo. Wale ambao watakuwa hawajakamilisha, hao sisi hatutawashirikisha kwenye zoezi ya kugawa vifaa. Na tutakapofika siku hiyo tutatangaza pia ratiba ambayo itatolewa na TAFA. Lakini vile vile kama tunaanza kugawa vifaa tukatangaza tarehe ya kuzindua Waitara Cup na ikatokea kwamba kuna kata mpaka wakati huo haijasubmit, yani haijawasilisha timu yake, maana yake hiyo kata tutakuwa nje ya utaratibu na wale ambao tupo tayari tutaendelea. Kwa sababu tumetoa muda wa kutosha wa kufanya zoezi hili na tukaweka masharti nafuu kwamba tayari wanayo mipira, jezi watapewa na vifaa vingine, kazi yao tu ni kucheza na kuunda timu ya kata. Na kwa sababu hiyo nimeshapokea taarifa ya kata ambazo wapo tayari na hawa ndio watakaoshiriki kupokea vifaa tarehe 10 Jumapili katika kata ya Nyakonga, ambako tumeandaa pia ili zoezi hili liendane na michezo. Basi kutakuwa na mechi ya kirafiki ya kukata na shoka kati ya kata ya Sirari na kata ya Nyakonga, na tayari wahusika wana taarifa na huko waliko wanaendelea kufanya mazoezi. Kwa kamati pia tutaanzia kufanya uratibu kuanzia hiyo mechi ya kirafiki ya tarehe 10, lakini pia na kuandaa utaratibu wa kugawa vifaa na namna ambavyo watu watafika na kurudi makwao. Lakini jambo la mwisho ambalo tumekubaliana hapa ni kwamba kulingana na jiografia ya jimbo letu tuna kata hapa 27 za kichama, kata 26 za serikali. Sasa kwa sababu hiyo zile tarafa ambazo na kata nyingi zimeungana, tumeweka utaratibu. Tarafa ya Inchugu ina kata 8, kwa watafanya mzunguko kwenye tarafa yao na hatimaye tutapata kata 4 ambazo wataingia kutoka ngazi ya jimbo kuja ngazi ya tarafa kuja ngazi ya jimbo. Lakini pia kata ya tarafa ya Ingwe ina kata 10. Kuna yenyewe pia itafanya mzunguko ndani ya tarafa na hatimaye kupata timu 5 ambao watapanda kuja ngazi ya jimbo na safari kuendelea. Tarafa zingine ambazo zimebaki kwa maana tarafa ya Inchage wataqualify kwa mzunguko ndani ya tarafa yao, lakini watatoa kata 2. Lakini pia tarafa ya Inano wataqualify kwa kuzunguka ndani yake na kupata kata 2. Tumejipanga kufanya michezo kama sehemu ya mahusiano, sehemu ya afya, lakini pia kuinua vipaji vijana wetu ambao tunaamini wana uwezo mkubwa. Lakini mwishoni tunatarajia kuunda timu ya jimbo la Tarime Vijijini ambayo pia itakuwa inafanya mashindano ya kirafiki hapa na pale, ikiwa ni pamoja kutoka kwenda nje hata ya jimbo la Tarime Vijijini wakiendelea kutuwakilisha. Baada
Kwa majina anaitwa Jacob Daniel Adongo, mwamuzi wa mpira wa miguu daraja la kwanza Tanzania Bara. Zaidi ya yote nipende kutoa shukurani zangu za dhati na pongezi kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, kwa jambo hili la pekee alilolifanya katika jimbo. Nafikiri ni muda mrefu tokea enzi za uongozi wa aliyekuwa mbunge Mheshimiwa Chambili ndio mashindano kama haya tulikuwa tukiyaona. Lakini katikati hapa mambo yameenda kapotea. Kwa wazo hili alilokuja nayo Mheshimiwa Mwita Waitara ni jambo la kipekee la kumpongeza kwa hatua kali aliyoichukua kugharimu vifaa vyenye thamani ya kiwango cha juu kwa ajili ya vijana ndani ya wilaya ya Tarime.
Kwa majina naitwa Joseph Sereria Malai, Katibu wa chama cha mpira wa miguu. Haya kamati ambayo imekutana leo hapa, tumekutana, hichi ni kikao cha sita na ofisi ya mbunge ambavyo tumeweza kuvikaa taratibu, kupanga bajeti, kutoa ushauri. Cha kwanza kabisa sisi kama TAFA tunashukuru Mheshimiwa mbunge kuchukua 90% ya vifaa vile kuweza kuvileta na kuweza kukubaliana na bajeti yetu, japo ilikuwa ni ngumu na kuvutana naye. Pili, lengo la mashindano haya ni kuweka watu kwa ukaribu na mahusiano na kuweza kufahamu watoto ambao wengine hawachezi ligi ya wilaya kulingana na masharti ya ligi ya wilaya.